Eneo la Chebunyo kaunti ya Bomet sasa wanaitaka serikali ya kaunti kukarabati upya daraja moja katika wadi hiyo baada ya daraja hilo lililojengwa hapo kuzuia barabara ya kuingia na kutoka katika wadi hiyo. Kulingana na wakazi hao, daraja hilo lilijengwa miezi 2 iliyopita na kukatiza shughuli za usafiri katika wadi ya Chebunyo, huku magari yakilazimika kutumia barabara nyingine ili kuingia katika sehemu hiyo.
Katika kijiji cha Chebunyo, eneo bunge la Chepalungu, kaunti ya Bomet, misukosuko ya uchukuzi ni kama hii. Ujenzi mbovu wa daraja hili ukikatiza shughuli za uchukuzi kwa wale wanaopania kuingia au kutoka katika kijiji hiki. Kulingana na wakazi hapa, mfano huu wa daraja ulijengwa hapa miezi 2 iliyopita na kuziba barabara hii, huku maji kutoka mto wa Chebunyo ukitishia kuleta karaha kwa wale wanaotumia barabara hii.
Vile hii barabara ilijengwa, vijana wangu huwa wanaanguka kila mara, wengine karibu wasombwe na maji juu daraja ilijengwa vibaya, imejengwa kombo, vile imekaa yenyewe inaonekana hata kwa mtu mwenye anaona, haambiwi tazama, anaona tu.
Hata maji kama maji naangalia, hakuna kitu naangalia, maji anapita kando, hakuna daraja hapa, hakuna culvert hapa. Hii ni kukula tu pesa ya serikali. Hii ni kukula pesa ya serikali.
Jumla ya shule 8 za msingi zimeathirika, kwani ni magari yenye magurudumu makubwa pekee ambayo yanastahimili ujenzi huo mbovu, huku wakaazi wakiitaka serikali ya kaunti kutoa upya kandarasi ya ujenzi wa daraja hilo.
Tunaambiwa pesa inakuja, pesa haijaingia kutoka national government. Niko na hakika hizo pesa zikikuja, niko na hakika hii barabara itatengenezwa, na culvert zote ambazo zilijengwa eneo hili la Kaboson ni mbaya sana, haipitiki.
Laura Otieno, Runinga ya Citizen.